Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ba'd, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathu da'awatin mustajabatun lahun la shakka fihinna da'watul madhlumi wa da'watul musafiri wa da'watul walidaini ala waladihima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia kuwa dua ya watu aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuzirudisha. Sikiliza ndugu yangu Muislamu, ili kusudi ujue kwamba kuna watu wa aina tatu watakapoinua mikono yao na kuomba, basi jua dua ni mustajabu. Mtu wa kwanza ni, au dua ya aina kwanza ni da'watul madhlumi, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Ikiwa umedhulumiwa, ikiwa umedhulumu, basi ogopa sana na ujue kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala hijab, haina pazia, ikienda itaenda moja kwa moja. Ndio yule mama au kizee alivyokuwa amejenga nyumba kando kando ya bwana mmoja alikuwa ni tajiri, jenga nyumba yake nzuri. Bwana akitoka akaona kile kijijumba cha yule mama kizee alichokijenga ni kama imemharibia fashion ya nyumba yake, akaamrisha ulinzi wake asema ivunjwe hiyo nyumba na kukae watu pale. Akija yule mama alikuwa ametoka ameenda kutafuta kuni, akirudi ambiwe kwamba atafute mahali pengine. Aliporudi yule mama alisema nini? Alimwambia, ya Rabbi, mimi nilivyokuwa nyumba yangu ilivyokuwa kivunjwa ilikuwa nimetoka, ilikuwa siko na wewe ya Rabbi, nyumba yangu ilivyokuwa kivunjwa uko wapi? Ulama wanasema haikuchukua muda, yule mama akatafuta mahali akakaa. Siku hiyo akaja akapita pitia pitia ile mitaa, akifika katika kile sehemu ambapo kwamba alikuwa amejenga kile kibanda chake, akiangalia ile nyumba nyingine hakuna, akiulize ile nyumba iko wapi? Sema ni habari kubwa iliyotokea. Allah subhanahu wa ta'ala alididimiza ile nyumba na mwenye nyumba na vilioko ndani. Hii ni dua ya madhulum, mtu ambaye kwamba aliyodhulumiwa. Chunga sana, maana siku hizo watu wananyang'anya na ardhi, watu wanaharibiana heshima, watu wanadhulumiana. Chunga sana, huyu mtu akiinua mikono yake, wallahi dua yake haiturudi. Allah subhanahu wa ta'ala haiki hijab. Hata we mtu ni fasik, mtu haswali, mtu ana, lakini madamu amedhulumu, akiinua mikono tu akisema ya Rabbi, moja kwa moja. Nyingine vile vile ni da'watul musafiri, dua ya msafiri. Ikiwa kwenye safari una haja zako na shida zako, patiliza ile wakati, ni wakati ambao kwamba ni mustajabu dua. Watu leo wanasafiri kila leo, kila time, kila siku, lakini hawajui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewekea nafasi ya mtu ambaye kwamba ni msafiri, dua yake ni mustajabu. Mtu aina tatu ni dua ya wazazi wawili kuwaombea watoto wao. Na hapa napenda kutoa tanbihi kwa wazazi, tusipende sana kuwaapiza, kwa sababu ukimwapiza mtoto wako dua moja kwa moja inapanda, na ukimwombea mazuri pia vile vile. Sasa tuwe ni watu ambao kwamba ni wenye kuombea mazuri watoto wetu. Angalia, tuchukue mfano huyu mama. Mama alikuwa na mtoto wake mlevi, yuishi katika maklabu usiku, yuaja amelewa. Wakati mmoja alivyokuwa ameingia na mtoto anaelezwa na mama yake, mwanangu, hivi unavyofanya si sawa, mwanangu, hapa ndani ya nyumba baba yako alifariki, wewe ndio mtoto pekee, wewe ndio tunakutegemea. Mambo gani? Mtoto akaingia ndani, akachukua nguo chafu akamrushia mama kwenye uso, akamwambia nenda kafua. Yule mama hakusema kitu chochote zaidi kusema Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze. Naam. Alipolala kijana akaota kwamba mama yake amefariki na watu wanamzuilia asiende kuzika, wakimwambia wewe ndio kwamba uliosababisha mpaka mamako kufariki. Kijana akalia sana, na alipoamka usingizini, kutoka katika usingizi akamkuta mamake bado anaendelea kufua, akamshika na akalia muhaga mamake, akamwambia mama, naomba nisamehe, na kuanzia leo nitaacha yale yote ambayo kwamba ilikuwa nikifanya. Kwa hivyo tuchunge sana wazazi kuwaombea watoto maangamivu, kwa sababu huenda ikawa ni saatul ijaba, Na dua ikapanda, kama vile Mtume anavyotuambia kwamba dua ya mzazi ni dua ambayo kwamba hairudishi. Tuwe ni wenye kuombea watoto wetu mazuri kila mara. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.